Zikiwa zimebaki siku 4 kuelekea kwenye tamasha kubwa kabisa la kimichezo nchini Tanzania, nikimaanisha tamasha kubwa kabisa linalowahusisha wekundu wa Msimbazi Simba ama mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club, kwenye tamasha lao muhimu kabisa la kutambulisha wachezaji na ufunguzi wa msimu mpya. Hapa tukiwa tunazungumzia Simba Day. Sasa siku ya jana wameweza kutoa takwimu za ununuzi wa tiketi kuelekea tamasha hilo la Simba Day, na kwa mujibu wa Simba wenyewe wanasema sold out zimeendelea kuwa nyingi sana, sold out zimeendelea kuwa nyingi, huku wakionyesha kwamba tiketi za Tanzanite zimeuzwa zote, tiketi za VIP A zimeuzwa zote, tiketi za VIP B zimeuzwa zote, lakini tiketi za VIP C zimeuzwa zote, huku Platinum ikiwa zimeuzwa kwa asilimia 98, bado asilimia 2 tu wakamilishe, lakini pia mzunguko wakiwa wameuza kwa asilimia 70. Haya ni mafanikio makubwa sana kuelekea kwenye hili tamasha ambalo kila mtu anatamani kuweza kuona, hasa kwa watazamaji na wapenzi na mashabiki wa Simba. Wanatamani kuweza kuona ni wachezaji wapi, ni wachezaji wao wapya na ni kitu gani kimeboreshwa kwenye benchi la ufundi na vitu kama hivyo. Lakini pia ile burudani ambayo inakwenda kutokea pale kwenye dimba la BENJAMIN MKAPA tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025 kwenye tamasha kubwa zaidi. Naweza kusema zaidi, pengine inaweza ikawa ndio hivyo kwa sababu tumezoea kuona matamasha mengi sana, lakini when it comes to Simba Day na watani wao wa jadi siku ya Mwananchi, yamekuwa ni matamasha ambayo yamekuwa yanatikisa kwa ukubwa zaidi. Sasa nini kitatokea pale, wacha tuendelee kusubiri, lakini kiukweli hali inaridhisha sana. Haya na mengi ya kimichezo, usisite kuendelea kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kila tunapopandisha maudhui mapya. Mimi naitwa MC Severin na hii ni InfoLink. Mpaka wakati mwingine, bye bye.